Sainiwa na Mheshimiwa Rais. Isipokuwa niendelee kuwaomba walimu kwamba watusaidie kutoa adhabu kwa uangalifu, na hatutasita, niseme, kuchukua hatua kali kwa mwalimu yeyote ambaye atakuwa amefanya hivyo. Na of course hiyo sio kazi yetu, ni kazi ya polisi, lakini sisi tutahakikisha kwamba hilo linafanyika ili watoto wasome kwa staha.
Utafiti wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam DUCE wa mwaka 2018 kuhusu adhabu kali shuleni na nyumbani uliofanywa katika maeneo mbalimbali ya Tanzania unaonyesha kuwa walimu, wanafunzi na wazazi wanakiri kuwapo kwa adhabu kali shuleni na nyumbani pia.
Tulivyomuuliza mtoto kwamba umechapwa au umepewa adhabu kali mara ngapi na wazazi wako, asilimia 94 ya watoto tuliwauliza katika miezi 6 iliyopita, wakasema tulishawahi tumechapwa na wazazi wetu. Maanake katika kila 100 ni watoto 6 tu ambao walisema wao walikuwa hawajapitia hizo adhabu kali ambazo ni pamoja na kupigwa makofi, kupigwa teke, kupigwa kiboko, vyote hivyo. Wazazi tulivyowahoja asilimia 99 wanakiri kwamba tunatumia kweli maneno makali. Na sasa katika eneo la kujali ndio watoto wanasema asilimia 76 wanajiona kama wazazi hawajali, lakini wazazi wenyewe kwa asilimia 83 wanakubali kwamba wamebana na kazi na hivyo hawawezi. Sasa kwa upande wa walimu ambao tumeifanya peke yake, kwa upande wa walimu watoto wanakubali kwamba wanachapwa shuleni kwa asilimia 99 ya watoto. Maanake katika kila 100 mtoto mmoja tu ambaye anasema yeye alikuwa hajawahi kuchapwa katika miezi 6, lakini 99 wote wameshachapwa. Na sasa walimu tulivyowauliza, jamani, ni kweli kuna matumizi mnatumia viboko kwa kiwango hichi? Na wazazi walimu asilimia 99 pia wakakiri kwamba ni kweli ndio njia ambayo tunaitumia na ndio utamaduni wetu.
Utafiti huu unapendekeza matumizi ya adhabu mbadala ambazo zitamsaidia mwanafunzi kujirekebisha na kujifunza pia badala ya kuogopa. Walimu ambao ni watekelezaji wa pendekezo hili wanaamini inatekelezeka.
Nitakachokifanya badala ya kuwa nimetoa kazi ya darasani ya maswali 5, yeye nikamwambia mtoto kwamba aende akanifanyie maswali 15 nyumbani. Na nikamwambia kwamba inabidi hakikishe kwamba kesho inapofika asubuhi tu nikabidhi mimi. Katika hali ya kawaida ile kazi angetakiwa kuifanya darasani ikaisha ndani ya dakika 5 10. Lakini itamlazimu nyumbani akate muda wa kufanya mambo mengine kisha aweze kufanya ile homework. Kwanza inakuza uelewa wake, kwa maana ya kwamba badala ya kuwa ni eneo dogo sasa ana uwezo wa kutanuka zaidi. Lakini pia nimembana muda wake, kwa hiyo nimemrekebisha ile tabia mbaya ambayo sihitaji, nahitaji isitishwe, lakini pia nimemuongezea muda mwingi zaidi wa kitaaluma.
Maoni ya wadau wa elimu ni kwamba elimu bila adhabu kali shuleni inawezekana ikiwa kila mmoja atafanya anachotakiwa kufanya badala